Unaangalia Juu Media.
Sote kama wazazi tuna wajibu na jukumu la kusimamia maadili ya vijana wetu. Leo maadili yametetereka, jambo ambalo limepelekea kuwa na mambo mengi ya uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria katika nchi yetu. Tuna wajibu wa kuwalea watoto wetu, na jukumu la kwanza ni kuwapa elimu, elimu zote mbili, elimu ya dunia yao, lakini elimu ya dini yao, kwa sababu ni elimu ya dini yao ndiyo inayofanya tuwe na vijana waadilifu, vijana wema, vijana wazalendo na vijana ambao hawatojiingiza katika mambo ambayo yanavunja sheria ya nchi, lakini vile vile kukiuka maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Sote tuone umuhimu wa kuendeleza amani tuliyokuwa nayo, ili amani hiyo sasa ituletee uchumi uliokuwa mzuri, ituletee maendeleo katika nchi yetu. Na bila shaka ndani ya amani tutaweza kufanya ibada zetu kama ambavyo tunafanya, na huku tunapoadhimisha mwaka huu au safari hii, nako ni kwa sababu ya amani tuliyokuwa nayo, tumeweza kuifanya pia siku ya mwaka mpya wa Kiislamu kuwa ni siku ya mapumziko, ili tuende kuendelea kufanya ibada zetu, tuendelee kufanya mambo ambayo yatajenga uchumi wetu na maendeleo ya nchi yetu. Tukumbushane juu ya kutenda mema ili tuwe na maandalizi mema ya huko tuendako. Vile vile tusisahau wajibu wetu wa kuwalea watoto wetu katika misingi bora ya maadili na mafundisho ya dini yetu. Katika aya mbalimbali za Qur'an na mafundisho ya hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunahimizwa wajibu wetu huo ambao ni msingi wa kuwa na kizazi chema chenye kumjua Mwenyezi Mungu na kutekeleza maamrisho yake na kujiepusha na makatazo yake. Na vile vile ni sababu ya kuwa na raia wema na wazalendo wa kuijenga nchi yao. Tunamuomba.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.